Hela ni ngumu. Ukikaa kule kijijini, ukisikia mtu anakaa daa, mwenzangu akili zinakuruka, unajua labda watu huku wanakota pesa. Huku pesa ni ngumu. Upo? Sasa nakwambia hivi, tafuta njia ya kutafuta pesa. Lakini swala la kukulisha mimi humu ndani hapana. Umekuja nimekupokea vizuri. Nakulisha siku ya kwanza, nimekulisha siku ya pili. He, ndugu yangu nitachoka. Nitachoka mdogo wangu. Na ninapokuangalia wewe hapo huna kasoro yoyote, mtoto mzuri, huna ulemavu wowote. Kama huwezi kujishughulisha shoga yangu, basi fanya hata mwili wako uwe shughuli yako.
Kaka. Ya, kumekucha ndugu yangu. Kaka, mimi ndo najiandaa hapa natoka. Ah, okay. Hapana, labda nifike kwanza ofisini alafu nikishafika nikuangalizie ilikuwa imeseviwa kwenye faili gani. Ano, ni kama tuchukue kama ni kama robo saa hivi. Eh. Baya kakaangu, hamna shida. Haya.
Mume wangu, kuna kitu umesahau.
Eh. Kitu gani tena jamani?
Wewe simama.
Nimesahau nini tena?
Mambo ya unyu.
Unajua nini mke wangu? Yaani ilikuwa lazima nisahau. Ile kuna simu nimekuja kuipokea hapa, unajua simu yangu ilikuwa hapa. Kuna mtu alikuwa amenipigia nikawa nimepokea simu, yani kama vile nimechanganyikiwa, nimeruka kabisa. Ni mambo fulani ya ofisini ndio maana nikasahau.
Unaendaje kazini bila kuulizia?
Nibebishe. Tayari hapo sasa. Kananukia vizuri.
Ila sasa wasije wakakutamani.
Tena. Sasa mke wangu, sura gani watu wanitamani? Sura yenyewe ilikuwa kushoto na kulia hii jamani.
Si unajua tena hii perfume inashawishi, eh? Yaani mtu akijipaka hii perfume yani anashawishi. Kwa hiyo ndio maana sema usije wakakutamani mume wangu.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Wewe ndio umeongea na mimi nimekusikia. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Samahani, sijui mama nimemkuta.
Mama katoka.
Maana nimempigia sana simu yake lakini hashiki, sijui atakuwa mazingira gani.
Hata mimi hajaniaga. Sijui hata nilikokwenda.
Da. Sasa basi akirudi naomba umwambie Diana alikuja, sawa? Ila samahani, kwani unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Masa. Leo Masa, we mzuri sana. Hongera mwaya kwa uzuri.
Asante. Asante.
Basi usisahau mdogo wangu, sawa?
Karibu.
Haya.
Wewe ni mwanga wangu muungwana. Hata siku zinapofungwa na giza, Kunishika mkono na kunionyesha njia.
Nafurahi sana kusikia hivyo, sababu wewe ndio mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Moyo wangu ni bahari yenye mawimbi, na kila wimbi katika maisha yangu litapita, lakini wimbi lako tu halitapita katika moyo wangu. Wewe ni mwanamke pekee ambaye utabaki katika moyo wangu, sababu ni mwanamke ambaye nakupenda sana kuliko kitu chochote. Wewe ndio nyota yangu, wewe ndio nuru yangu, wewe ndio mwanga wangu. Kila siku zinaposogea mbele na kuona wewe peke yako.
Na mimi nakupenda sana mume wangu. Yaani wewe ndio kipande cha moyo wangu. Yaani mimi bila wewe siwezi lolote. Yaani mume wangu, yaani umeniteka kwa kweli. Yaani sitamani mwanaume yoyote katika maisha yangu, bali ni wewe tu mume wangu.
Nashukuru sana kusikia hivyo Ridhi, lakini nikwambie kitu, wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu. Katika hii dunia yote nimetembea kila sehemu, lakini sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Yaani macho yangu haishi hamu ya kukutazama. Kila napokaa huwa nakuona wewe tu. Nikifanya kazi zangu nakuona wewe na nakufikiria wewe. Kiukweli nakupenda sana. Okay, wacha nikaianze siku yangu mpya, nielekee kazini. Sawa my love.
Sawa.
Bye.
Bye.
Baki salama.
Haya, ufike salama.
Haya.
Mungu, tujalie mimi na mume wangu tuendelee kupendana hivi hivi. Jamani, tunapendana. Nampenda sana mume wangu.
Mume wangu, yaani kila wakati unaniambia mimi nivumilie, lakini sielewi navumilia mpaka lini? Maana nimechoka na haya maisha, ugumu wa maisha. Afu mimi nahisi kama unanichiti mume wangu, maana nini hata sikuelewi sasa hivi.
Mke wangu Irene, siwezi kukuchiti. Waswahili wanasema uvumilivu hula mbivu. Nivumilie mke wangu, subira vuta heri. Huu ni upepo mbaya tu wa maisha umetupitia mke wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Achana na hao watu unaona na manyumba na magari. Hata wao walianza kama sisi mke wangu. Waswahili wanasema halua ina makombo japokuwa ina kifo. Mimi ndo halua yako mke wangu. Nakupenda.
Yaani kila wakati unajitahidi kunilaghai kwa maneno yako matamu, lakini mume wangu, kusema kweli, yaani mimi hata siamini sasa hivi, sikuamini kabisa.
Labda tu nikwambie mke wangu, sikulaghai kwa maneno matamu, wala sifanyi vitendo tofauti na ninachokiongea. Lakini mke wangu, maisha ya ndoa, maisha ya familia yana changamoto nyingi. Unajua sisi ni binadamu na kuna kupata na kukosa. Lakini napambana mke wangu, nahangaika kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yetu. Mke wangu, huoni ninachokifanya? Niamini, niamini basi hata kidogo tu, hata kidogo tu, hata mara moja mke wangu. Najua iko siku utafurahi sana.
Kila alama ya nukta ya mapenzi yangu kwako nahisi imeanza kuingia dosari, sijui kama kovu nililonalo litapona.
Nikwambie kitu mke wangu, wewe ni mzuri sana. Siwezi kukuchiti, siwezi kukusaliti. Acha nipambane, acha mimi nitafute ili uishi kwa furaha. Nakupenda sana mke wangu. I love you so much. Mke wangu, niombe dua, kikubwa dua. Bye. Asubuhi njema mke wangu.
Ana maneno matamu sana, lakini mabadiliko yake ndo yananichanganya.
Tafadhali mpenzi wangu, nilikuwa naomba tuonane, nimekumisi sana.
Sawa, lakini nilikwambia nitakuja. Kwani wasiwasi wako nini jamani?
Mi nilikuwa nataka nikuone hata kidogo tu baby, nimekumisi. Yaani unanitesa hivi kwa nini mtoto wa mwanaume mwenzio?
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi nipe muda kidogo, nitajitahidi tutaona pale pale ambapo tunakutana kila siku.
Tutaonana leo, si ndio?
Yeah.
Haya mpenzi wangu, mi nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya baby, bye.
Lili rafiki yangu, hivi unajua katika hii dunia kila mtu ana siri yake?
Ndiyo, nalijua hilo.
Kuna baadhi ya mambo madogo madogo kuhusu mumeo muungwana ambayo sidhani kama dunia inajua, ila mimi nahisi moyo wangu unajua.
Unamaanisha nini?
Kuna baadhi ya masharti ya mapenzi huwa yanazaliwa kimya kimya, Lili, na sio kila mtu anaweza kuonyesha hisia za kweli zilizopo katika moyo wake. Ni wawili kwa mmoja.
Nasma, hata kama kuna mafumbo ndani yake, lakini mapenzi yetu ni thabiti na ya kweli. Yaani moyo wake ndo moyo wangu mimi. Mi naamini tunapendana sana na mume wangu. Ananipenda na mimi nampenda, na wala sijawahi kuona tofauti yoyote kati yangu mimi na mume wangu.
Sawa, labda mimi ndio ninayesoma sana, ndio maana nafikiria hivyo.
Inawezekana.
Ndoa yangu inazidi kufa muungwana. Mimi na Irene hatuelewani kabisa. Tunaishi nyumba moja, lakini ni kama moyo wetu unaishi mbalimbali kabisa.
Ndoa ni safari yenye milima na mabonde, na si kila siku ni maua. Lakini kumbuka, hakuna mwanamke anahitaji zawadi peke yake. Mwanamke anahitaji kusikilizwa pia.
Lakini mara nyingi huwa namsikiliza na nimejitahidi sana kuzungumza naye, lakini bado hatuelewani.
Umesikiliza maneno yake, lakini je, umesikiliza kilio cha maumivu yaliyokuwa ndani ya moyo wake? Senyero, mwanamke akilalamika wala haimaanishi chuki, ila huyu mwanamke huwa anataka kuona, je, bado utamshika mkono baada ya maumivu yake yote anayoyapitia. Kitu usichokijua, uvumilivu wa ndoa si kujificha nyuma ya maneno, bali ni kuonesha uko naye pamoja huyo mwanamke wako, hata kipindi ambacho yeye anapitia changamoto, hata kipindi ambacho yeye anakutukana sana na kukusema sana na kukusimanga na kukulaumu katika kila jambo ambalo wewe unalipitia. Haijalishi ni mambo ya namna gani, kukosa fedha, kukosa vitu mbalimbali, kukosa kipato, hata mambo mengine magumu, lakini bado unatakiwa uwe naye karibu, yani uziishi zile changamoto zake na umuone bado ni mwanamke na uendelee kumwendo na kumpa nafasi ya kumsikiliza. Huo ndio uvumilivu halisi wa ndoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia uvumilivu ni zaidi ya kusamehe kosa na kustahimili maumivu yake bila kumwacha?
Ndiyo, mara nyingi ndoa sio uwanja wa kushindana, bali ndoa ni shule ya kujifunza uvumilivu, na hilo ndio somo la kwanza katika ndoa. Unatakiwa ulifahamu hilo Senyero. Na siku zote maneno matupu huwa hayatoshi, bali moyo wako unatakiwa uwe mgumu, uwe mwenye kustahimili na uendelee kushikilia hata pale unapojihisi umechoka sana.
Sasa umenifungua macho Mungu wangu. Sitarudi nyuma tena. Nitajaribu na nitazidi kupambana.
Hongera sana, na mimi nashukuru sana kusikia hivyo. Huo ndio wanaume. Unajua mwanaume siku zote hata akipita kwenye changamoto gani, lazima akubali kuwa strong, ajiamini, awe jasiri na aamini kwamba kesho yake inaweza ikawa salama. Huyo ndio mwanaume.
Acha niingie ofisini.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Dada, nimerudi hapa sijakukuta. Afadhali hata umefika. Mwenzako ninaumwa njaa.
Hivi wewe na utu uzima wote huo uliokuwa nao unaniambia mimi kuhusu njaa? Eh? Wewe mbona mzuri sana mdogo wangu. Nikikuangalia juu mpaka chini umekamilika, una kasoro yoyote? Alafu unaniambia mimi kuhusu njaa? Huoni aibu?
Lakini dada, mimi nitamwambia nani wakati wewe ndio mwenyeji wangu na wewe ndio dadangu?
Usinichekeshe mimi. Kwa hiyo mimi kuwa mwenyeji wako ndio imekuwa kosa? Mwenzangu, hapa ni mjini. Hapa Dar es Salaam unatakiwa shogangu uchangamke. Unatakiwa ujishughulishe. Lakini ukitegemea kila siku mimi nitoke, wewe umekaa hapa huna kazi yoyote. Unajua kule mimi nafanya issue gani? Nije nikulishe wewe, unanifaidisha nini? Mdogo wangu, hapa Dar es Salaam hela ni ngumu. Hela ni ngumu. Ukikaa kule kijijini, ukisikia mtu anakaa daa, mwenzangu akili zinakuruka, unajua labda watu huku wanakota pesa. Huku pesa ni ngumu. Upo? Sasa nakwambia hivi, tafuta njia ya kutafuta pesa. Lakini swala la kukulisha mimi humu ndani hapana. Umekuja nimekupokea vizuri. Nakulisha siku ya kwanza, nimekulisha siku ya pili. He, ndugu yangu nitachoka. Nitachoka mdogo wangu. Na ninapokuangalia wewe hapo huna kasoro yoyote, mtoto mzuri, huna ulemavu wowote. Kama huwezi kujishughulisha shoga yangu, basi fanya hata mwili wako uwe shughuli yako. Sasa mdogo wangu, nenda pale sebleni, kuna chipsi na kuku nusu. Lakini hii ndiyo mara ya mwisho nimeongea kwa herufi kubwa. Nadhani umenielewa. Hiyo tabia yako ya kujizaliza njaa, watu tunachangamka mjini hapa, upo? So umekaa tu njaa njaa. Jasho lako tamu shoga yangu, kwa hiyo fanya shughulika. Kama huwezi nitakufundisha. Nenda kale, unasikia njaa?
Kwa maana nakupendaga dadangu. Asante.
Mtoto tako analo, shepu anayo, sura anayo. Hey. Vichuchu vidogo vidogo, lakini analialia njaa. Jamani, kujitia umaskini huku. Ah, nimechoka mie.
Kuna baadhi ya mambo madogo madogo kuhusu mumeo muungwana ambayo sidhani kama dunia inajua, ila mimi nahisi moyo wangu unajua.
Au kweli? Mbona sielewi? Napata shaka. Ngoja nimpigie.
Najua unanipenda hata ukiwa mbali, moyo wangu ni wako.
Hivi una uhakika na hilo jambo ulilonieleza? Maana unapenda kuongea ongea sana.
Diana, nisikilize kwa umakini. Mimi kila ninachokiongea na maanisha, na sijawahi kutoa taarifa ikawa ina mbambamba. Sijui unanielewa? Ninachokiongea ni kweli. Na hapa nilipo namuonea huruma sana rafiki yangu Lili, maana naona kabisa akili yake yote imezama kwenye dimbwi zito la mapenzi. Sasa sijui mimi hapo nafanya nini?
Unajua unavyotaka kuongea jambo ni lazima uwe na ushahidi. Maana wale watu wanapendana kupita kiasi. Huwezi kwenda tu kumweleza eleza mtu bila kuwa na ushahidi. Yale ni mapenzi ambayo yamedumu kwa muda mrefu. So unaenda tu unamweleza eleza. Hebu niambie una ushahidi gani?
Diana, kama nilivyokuambia, kila ninachokwambia nina uhakika nacho. Mimi kuna kitu nilikiona.
Baby, unajua nakupenda sana mwanamke.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli. Unajua kuna muda kuna vitu nataka nifanye mbele yako lakini najikuta nashindwa. Najihisi kama vile sina uhuru.
Jamani.
Unajua sometimes nahofiaga sana mapenzi ya kuibia kama haya. Mimi natamani sana niwe na uhuru na wewe. Unajua jinsi ninavyokupenda. Kuna muda natamani nipaze sauti ulimwengu mzima ujue jinsi gani muungwana anavyompenda huyu Naima jamani.
Oh,
Anampenda mpaka mimi sometimes najisikiaga mpaka kama vile kuna kabaridi fulani hivi kananipiga katika moyo wangu.
jamani mpenzi. Unajua na mimi nakupenda pia.
Really?
Yaani nakupenda sana mpaka muda mwingine sijui kwa nini nakupenda.
Mimi pia nakupenda mke wangu kipenzi.